Tuko na pilipili leo, nikaona msichana mrembo kama huyu by the way. Tuka tumetoka airport, tumeletwa ndio nimefika hivi mheshimiwa, nimefika pale nikaona msichana mrembo kama Lulu hivi. So nimeenda pale kwa ATM. Nimeenda kutoa, na wanaume msikize, hii ni this a trick. Nikaenda kwa ATM pale Dar es Salaam, nilikuwa nataka kutoa 30,000 peke yake. Unaget? Nikaenda kwa line, tunasonga tu. Kuna msichana nyuma yangu, tunasonga tu. Alingoja nikafika kwa mashini, akanisalamia, sasa Eric Omondi. Ugeuka nikaona msichana msawa. Sema fiti sana, nikamhaga. Nikienda kudial ile pesa, naona msichana anafanya hivi. Anataka kuona. Sikuweka 30,000. Niliweka 55,000. Ndio aone. Nikafinya akaona, nikatoa, nikachukua, nikageuka, nikachukua namba, nikaenda, nikarudi ndani ya benki, nikarudisha. That is wisdom, that is wanaume, that's wisdom. Nikarudi ndani ya benki, nikarudisha 30,000, nikabaki na 12. That is wisdom. Usifanye tu hivyo, yeah? Na baadaye akina Lulu, mkitaka kujua siku hizi wasichana, ukitaka kujua kama mwanaume ako na pesa, usikuwe na tabia za wasichana wa Nairobi, unafuata mwanaume mpaka kwa ATM ndani, anaingia unaingia naye, mpatie space yake, atikisha uone ako na pesa ngapi. Usimfuate. Wacha aingie kwa ATM, wewe kaa nyuma. Akishaingia weka masikio wapi? Kwa mlango. Ile sauti itatoka, itakuambia kama ako na pesa ama hana. Akiingia ndani na usikie hadi mashini inapumua. Huyo ako na pesa. Akiingia na usikie, achana na huyo mwanaume. Achana na huyo mwanaume. Fundisha MC, ufundishe wa Tanzania. Saa zile tuseme wewe ndio MC. Inafaa kukuwe na MC mo. Wa Kenya wako na tabia mbaya. Kuna hujui nani ni MC, wewe ndio MC. Lakini kama ni harusi, kila mtu ni M, kila mtu. So jifanye wewe na MC, jifanye tu na MC.
Namba C, tunaendelea kusubiri, tunaona bibi harusi ndio anaingia jamani. Shela lake amependeza.
Naomba tuelewane tafadhali. Naomba tuelewane. Wageni kutoka Dar es Salaam wanakaa pale. Watu wa Morogoro tukae pale. Endelea.
Asante, asante, asante. Basi naona kina Garabi, watu kadha wa kadha.
Tafadhali tuheshimiane wenzangu. Keki hili keki ni ya wageni. Wale watoto wa vijijini, mtoe mtu mmoja kuja kule keki aonje, atawampigia story.
Naam, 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 naam. Basi naona watu ni wengi kweli kweli, lakini niombe sasa bibi harusi, naomba moja kwa moja aweze.
Tusikosane tafadhali. Naomba kwa upole. Choo zile mobile toilets ni za wageni hawa. Watu wa nyumbani twende kwa kichaka.